Nataka kujua kati yenu nani aliyeenda kumwambia walangu kwamba mimi malaya najiuza? Nani aliyeenda kumwambia? Hmm?
Muulize.
Ehe, Kobe. Kobe wewe, yani hizo ndo harakati zako. Maana wewe una kimdomo mdomo sana na nahisi utakuwa ndio umwambia. Maana oh, mimi eti oh, SCHOLAR anajiuza. SCHOLAR sio na shida gani?
Jamani, jamani. Yaani humu ndani jambo lolote likitokea, huyu huyu huyu. Mbona mimi mnapenda sana kunionea?
Wewe si ndio mbea wa nyumba?
Hiyo tabia si unayo?
Kama mbea, yani nataka nikwambie, wewe kwa kuwa ndio mbea mwenyewe wa nyumba, kila litakalotokea lazima tuanze na wewe.
Kuonea wewe.
Hayo maswala muulize huyu.
Huyu hapa kafanya nini? Umbea hapo damuni. Huyu hapa kafanyaje?
Muulize huyu.
Aniulize mimi nini?
Mimi nataka kujua aliyeenda kutoa taarifa nani?
Swali umeulizwa hujajibu.
Nibishaneni, namtaka hapa. Namtaka mchawi hapa.
Ngoja nikwambie.
Ehe.
Huyu juzi kaja pamelewa, yuko ndi. Anasema oh, nimemkimbia huko, bwanake SCHOLAR nimemkimbia huko, amepanda juu ya meza, anaongea mambo ya SCHOLAR anayabwabwaja anabwabwaja vizuri.
Dada, naomba uniambie.
Na usinyoshe kidogo kama unahitaji story yako sema nikwambie.
Hey. Wewe yani hapa utasema iwe unataka iwe hautaki. Unajua utaninunua.
Juzi nilikuwa klabu.
Ehe.
Nilipokuwa klabu, nilikuwa mimi nakunywa, bwana wako alikuwa pembeni na awalako Kevi alikuwa pembeni. Kevi kanywa kalewa, kapanda juu ya meza. Alipopanda juu ya meza kaanza kusema, "Ho, demu wangu SCHOLAR anajiuza sijui nini na nini na nini." Mimi nilivyoona vile mwenzangu nikasema sitaki masuala mengi, na wakati huo bwana wako yuko pembeni anamsikiliza. Nikaamua zangu kujikacha, nimejikacha nikuja kumsimulia huyu, huyu naye kaba ana limdomo hilo.
Subiri, subiri. Hivi anatafuta nini miki mbao alokosa nyama huyu?
Muangalie na wanaume wa kutembea nao ndo kama hivyo.
Kwaona wewe kwa nini kusema?
Niliogopa utajisikia vibaya.
Sasa mimi nijisikie vibaya. Hivi unaponiona mimi kujisikia vibaya? Na cha kujisikia vibaya mimi kwenye maisha nachokiona wewe.
Hata kama lakini kuna masuala yake.
Yaani Kevi hana hela na mfuga fuga tu, akikutana na mimi sana sana ametoa 20,000 siku naziki. Alafu enda kuniharibia ugali.
Haya, mlipokuwa mnanipa mimi hiyo kesi.
Eh, wewe si ndio mbea wa nyumba ndani? Kuna mbea zaidi yako. Usinitolee macho.
Haya. Domo koma.
Sio, alafu mamtu hela yangu leo hazina sabuni.
Hey.
Mke wangu,
Abe mama yangu.
unajua kuna kitu nataka nikwambie. Unajua ni maisha yetu kidogo ni kama yapo chini sana, yaani tupo hali ya chini sana. Kwa hiyo nilijaribu kukaa kufikiria, nikasema hapana. Niliamua kwenda kwa mganga kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Na tayari ameshanipatia hiyo dawa na nimeshaifanyia kazi tayari. Kwa hiyo najua muda wote inaweza ikaanza kufanya kazi.
Nakuelewa, lakini kwani wewe unamwamini sana huyo mganga?
Mimi yule mtaalamu mimi namuelewa vizuri, namuamini.
Kwani wewe unajua hiyo dawa inafanya kazi gani? Je, kama wamekupa dawa ni kazi yake kutuua humu ndani?
Hapana, haiwezi ikatuua. Mimi yule mganga namwamini vizuri.
Kiufupi mimi sina imani kwa Swira.
Basi kama unaniamini, naomba pia uamini na hicho pia ambacho kinaenda kutokea. Usiwe na imani potofu kwamba tunaweza tukafa. Hafi mtu hapa ndani. Sijui unanielewa?
Ndio hivyo shangazi yangu. Mio nilichokipata ndio hicho nilichokutumia. Kwa hiyo sasa hivi tuvumiliane tu. Huku yani hali bado sijakaa sawa kabisa. Nitakapokaa sawa shangazi yangu, utafurahi. Sinajua sina baba mwingine zaidi yako, ndo baba yangu mwenyewe. Vipi lakini huko? Anaumwa sana. Mimi hawajanipigia simu. Naachana nao sasa hivi, lakini nitafuta matatizo yalikuwa nayo shangazi yangu. Kama watanipigia simu sawa. Nitakachokipata nitakituma, lakini kama hawatanipigia basi mimi nakaa kimya. Sasa nitafanyaje? Hapa sasa hivi najua kabisa nikiwapigia msala utaniangukia.
Yaani simu apokei masaa 3 kweli. Pokea simu basi. Pokea simu.
Kana mwenzetu vipi, una shida gani leo? Mbona unaguna guna tu, unang'ita unang'ita, kulikoni?
Si Frenki. Yaani tangu ameniambia nijiandae masaa 3 yamefika. Mpaka saa hizi hajatokea. Simu apokei.
Mungu huyu unakaba.
Kaba nalo, kama kuna chochote kile mimi niambie.
Unakaba.
Kaba nalo.
Na wewe mwenzetu kulikoni?
Vipi jamani? Jamani, kazi hizi. Sijui leo nimekutana na mtu aina gani nakwambia sijui anakula manini.
Je, si utupe huo umbea?
Na mwenzetu vipi?
Shemeji yako kaniweka pa masaa 3 namsubiria yeye.
Umempigia lakini unampigia simu?
Simu apokei.
Sasa kama unampigia simu apokee, si umpigie mwingine ha? Kwamba Mungu aliwaumba watu wawili, wewe na yeye.
Hivi nyinyi mshawahi kumshauri mtu jambo zuri kweli?
Sasa kushauri kitu gani? Koya wewe.
Just huyo.
Kwanza mmekula jamani?
Tujala moya, bora umeongea jambo la maana. Mamtu hela ya kula zamu yako leo.
Haya. Shoga, tunaomba hela ya kula basi.
Mimi hela naitolea wapi sasa?
Sasa una hela unategemea kitu gani?
Nimwambie ni mtu napiga simu hapa masaa 3 apokee. Hiyo hela
Kwa hiyo
Sasa mwingine.
natolea wapi?
unaitolea wapi wewe jana? Si umetoka wewe na umerudi asubuhi. Je, umekopwa?
Shoga, tunaomba hela ya kula. Jana umetoka ujaenda kugawisha.
Kuleni nyie.
Tule nini?
Kuleni nyie, mimi sili nimeshiba.
Wakati hela yetu ya kula unayo wewe, tule nini?
Tupe hela basi. Tunakula nini?
Mniache mimi nilale.
Matofali.
Mkango vipi? Kuna nini kwani? Kuna nini mke wangu? Mbona umenishtua? Sasa hivi
Ndoto mbaya nimeota. Mume wangu, nimeota kuna mtu analetea damu kwenye bakuli ninywe.
sasa hizo ni ndoto za aina gani na zinatoka wapi? Mimi nashindwa kuelewa. Ila mke wangu, nikwambie kitu kimoja. Yaani sio kwamba kila ndoto inatakiwa uziendekeze kwenye kichwa chako. Hizo ni ndoto tu ambazo zinamtokea kila mtu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Sawa? Utakuwa sawa. Okay?
Upo sawa? Pumzika. Sasa hivi bado ni usiku sana, night.
Haya ndio mambo sasa, shughuli yangu. Sio kila siku kukopwa.
Yaani nyie midomoni mwenu sikauki muda wote kukopa kukopa
Hey.
Mwambie huyo.
kukopa kukopa. Kana kopa si mimi.
Kwa kama unakopwa tusiseme.
Umwambie huyo.
Hata kama nasiachi kula, nyie endeleeni tu kusema.
Ujilipie.
Kwa sisi tumwambie usile. Unakopwa sana tusikuseme. Hivi ndio sasa.
Habari zenu warembo. Naweza kushia kukaa meza moja na nyinyi jamani?
Karibu.
Unaye.
Ishambi.
Makusanya huyu.
Jamani, isiwe tabu. Mimi nimekuja hapa tuweze kushare na nyinyi.
Yaani mtu ametoka meza zote hizi kaziona yake na sisi pale. Yaani wewe punguza kiranga nakwambia.
Mtu ana kwenye mudi tu.
Hey.
Kutuletea tu vitu visivyoeleweka hapo namwangaliana au unamtaka?
Kwanza lile lenyewe lipokopo baya.
Eti karibu.
Uchafu. Wewe kukaribisha utakaribisha, utakaribisha na majini.
Muwe na heshima, mtu mzima yule.
Una heshima mwenye heshima umefikia mtu mzima jamani
Mtalogwa vibaya nyinyi.
Basi isiwe tabu. Dada, ulisahau simu yako pale.
Asante.
Kuna linapokenua mimeno yake. Kujifanya msamaria mwema.
Ulimtaka wewe?
Nimtake mimi wapi?
Umemshobokea mbona haja kufuata?
Mmemchamba, kumbe mnamtaka.
Amtake nani kwa hali yake ile, amtake nani?
Nataka hela yake, nimtake yeye alivyomchafu.
Si ndio vitu vyako vile ndio maana mshadadia.
Mimi nataka hela yake.
Kaniletea simu yangu tu inatosha.
Una lolote wewe?
Kaniletea simu yangu tu inatosha.
Hali ya leo mwenzangu ngumu. Bora hata mwenzetu alioondoka na libabu pale atarudi na hela tutakula.
Kwa babu gani?
Huyo huyo alioenda naye akirudi tunakula.
Alivimba sura. Na wao kumhesabia. Yaani hapa karudi anabuka na bukujilo. Kama mwako utaona nipo hapa.
Lakini tutakula.
Wakati anatembea kwa mguu huko atokako. Kwa na siku moja moja utoage hela za kula wewe. Kila siku kutegemea hela za wenzio tu. Na ndio maana unachunda kila siku nimeanza ni kama nimeanza subiri niamalize.
Umeanza. Basi nitafutie hao mabwana.
Nikutafutie nini kwani unashindwa kujitafutia?
Hao mabwana nitafutie.
Ha? Kwani kutafuta hela kula kama vile unajifanya mwenye mji umekushinda sirudi kijijini. Na wewe ndio unafanya kazi ya kunitetea mimi nuksi. Wewe ndio mazala kuongozana wewe.
Kwani nakuomba taongea na mimi?
Changa nini? Basi ndio wewe unabaki. Wewe ndio unanifuata fuata.
Hizo nuksi vipi?
Nikitoka kidogo ho, nikikaa kwenye meza umekuja bia zangu unakunywa. Kuna siku shoko kununulia hata bia wewe.
Ipo siku nitanunulia hata usijali.
Nasubiri Yesu arudi, ipo Kenya sasa hivi.
Utasubiri.
Mke wangu, nini tena? Unajua umenishtua. Umeshtuka na kelele nyingi.
Pole mume wangu, lakini ile ndoto tena imejirudia.
Kwamba unataka kuniambia ile ndoto uliyoiota jana imejirudia na leo.
Afu kibaya zaidi leo nimeipokea ile damu.